Tunao mpango mkakati juu ya mashindano haya ya Jumuiya ya Madola. Tumekubaliana na wenzetu wa TOC tuanze maandalizi mapema. Tunachohitaji kukifanya kwa nguvu na kimkakati ni kufanya maandalizi makubwa. Kwa tutaanza kuandaa vijana mapema, na bahati nzuri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, vijana wengi wapo. Sasa bahati nzuri pia serikali inawekeza sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana kwenye michezo na kujenga miundombinu. Na sisi wizara sasa hivi tuko kwenye mradi mkubwa wa kuendeleza hii michezo, ukiondoa soka ile mikubwa ambayo ina mahitaji makubwa sana. Tunajenga kituo kitakachotuwezesha wanamichezo hawa wanaoshiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola na Olympic kujiandaa vizuri. Tunakijenga pale Babati.
The arrival of the King's Baton today should remind us of our call to action, to the messages that it carries, particularly on ocean conservation and responsible plastic use. The baton also invites us to reflect on the importance of early, structured, and comprehensive preparations as we look forward to the 2026 Commonwealth Games in Glasgow, Scotland. It further challenges us, and especially our sports institutions and federations, to identify, nurture, and empower talents, particularly among our young people who carry the hopes of our nation. Let us aim higher and approach these games as serious competitors who are ready to display skills and bring honor to Tanzania. I also urge all stakeholders, including government agencies, sports federations, development partners, and the private sector, to come together in a strategic partnership to ensure that our sportsmen and women are provided with the necessary training, resources, and psychological support. Furthermore, it is crucial to recognize that the Commonwealth Games are more than a sporting event. They are a celebration of shared history, values, and cooperation among member nations, united by a common past and an enduring commitment to peace, democracy, and sustainable development. Ninakukabidhi kifimbo hiki cha mfalme ili kifike hatua inayofuata kule Ghana kama ishara ya nchi yetu kushiriki kikamilifu katika michezo ya Commonwealth itakayofanyika mwaka kesho kule Glasgow, Uingereza. Kikatuletee heshima kubwa katika nchi yetu na mkaitangaze vema taifa letu.